Mwendelezo wa ligi ya CRDB Bank Federation Cup leo kwenye uwanja wa CCM Jamhuri tumeshuhudia Dodoma Jiji kiangukia pua, Dodoma Jiji kifurumushwa, Dodoma Jiji kisambaratishwa na kikosi cha Leo Tena ambayo inashiriki kwenye ligi daraja la tatu mkoani Kagera. Ni mchezo ambao umetamatika kwa sare ya goli 1-1 ndani ya zile dakika 90 za mwamuzi, lakini baadaye kwa mujibu wa kanuni ikapelekea mchezo huu kwenda hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Hapa ndipo Leo Tena akapata ushindi kwa kuibuka na mikwaju 5-3 ya Dodoma Jiji na kuwafanya Leo Tena waende hatua ya mbele zaidi, kwa maana wanaenda kwenye mzunguko wa nne wa michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo inaendelea. Maajabu ya mchezo wa mpira wa miguu yameendelea kujitokeza hapa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Hapa tunaenda kuungana na makocha wa timu zote mbili.
Pole kwa matokeo.
Asante, asante.
Na nilikuwa nakusikia kwa mtu ambaye hawezi kuwa anaujua mpira anaweza akawa anaona matokeo ya kushangaza. Labda kwa upande wako umepokeaje?
Yani kwenye mpira hivi ni vitu vipo na hasa vitatusaidia sisi kwa wachezaji wetu, kwa sababu wao tuliwaambia na niliwatolea mwaka fulani Kagera ilikuwa timu kama hii ilikuja, na nimewatolea mfano leo, niwaambia tumeingia pale, kila tukienda tunakosa, kila tukienda wao wakija moja goli, tulifungwa goli 2-0. Kwa hiyo leo niliwatolea mifano yoyote, nikamwambia mchezo wa mpira sio mchezo wa kuwadharau. Yoyote unayoingia naye uwanjani ujuage ni mkubwa mwenzio, kama unavyopigana vile na mtoto, ukimdharau atakufanyaje? Kwa hiyo na ndio vitu vimekuja kutokea.
Tunaweza tukasema malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea ya kufanya vizuri kwenye michuano hii lakini pia kwenye ligi kuu ndio yameishia hapa?
Hapana, hii ni mechi, hii ni ligi nyingine na ligi kuu ni ligi nyingine.
Tumeona kipindi cha kwanza umedominate mchezo, lakini kipindi cha pili wapinzani wako wamepata nafasi moja, wameitumia vyema, wamesawazisha, lakini Dodoma Jiji mmetawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Ni sehemu gani hasa ambapo wachezaji wako walikuwa wanapelea kuweza kufanya maamuzi ya kupata ushindi mpaka mkafika katika hatua hii ya matokeo?
Nafikiri seriousness tu ndio imetuhukumu. Wachezaji hawakuwa serious na tulishawaambia mapema. Sasa vitu vingine kama hivi ni funzo kwao. Umeona? Timu imetolewa, kwa hiyo wenyewe wataenda kujiuliza.
Hakuna lawama kwenye benchi,
Hakuna lawama, ndio mambo ya mpira. Sasa lawama zipi? Lawama zote nabeba mimi mwalimu.
kwa sababu unasema ulikuwa unaongea na wachezaji hivyo, lakini ulikuwa pia una uwezo wa kubadilisha mchezo baada ya wakati mchezo unaendelea uwanjani.
Na ndio maana tukafanya sababu, na ndio maana haya mashindano mengine sasa hivi tena tuko nje. Kwa hiyo hata tukiongea hapa tutaongea mpaka kesho. Tuko nje, kwa hiyo sasa hivi tunarudi tunajipanga na mechi za ligi.
Huu ushindi tumeupokea vizuri, tumeupokea vizuri. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki wetu huko mkoa wa Kagera wazidi kutupa sapoti zaidi, tunasonga mbele, tutafanya makubwa zaidi.